Mimi mambo?
Poa sana, mambo fresh kabisa.
Uko poa? Okay, unajisikiaje kuwepo hapa Mlimani City na kumuona dada yako ana release album yake hapa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana. I can't explain. Nafurahi kwamba watu wameitikia wito, wamekuja. Kwa hiyo ni inaonyesha kwamba Mdee Music inapewa support kubwa sana. So tunashukuru kwamba watu wamekuja kwa ajili ya kununua album ya Vanessa Mdee, an album that ame put so much into it. So tunashukuru. I'm so happy. Nashukuru.
Ni nyimbo gani ambayo unaipenda sana kutoka kwa Vanessa Mdee?
Woo, Wet, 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 wet ya kwake pamoja na Jinako. Yes.
Ni siku ngapi ambazo zilimchukua mpaka yeye akatoa hizi nyimbo ambazo zipo ndani ya album?
As far as I'm concerned, hii album amekuwa ikifanyia kazi almost 2 years. Maanake kama ile nyimbo ya Don't You Know nakumbuka like 3 years ago, hata kabla sijamaliza chuo bado alikuwa anaifanyia kazi. So I think ni muda mrefu sana. Yeah.
Tunajua wewe ndo mwanamuziki ambaye unapanda na kupanda na kupanda each day. Tunajua kwamba una dreams za kutoa album anytime soon. Je, tu expect lini album yako itatoka, nini na nini tujitayarishe?
Kwa sasa muendelee kuenjoy tu singles from me kwa sababu nataka mashabiki wangu wazidi kuelewa ni mziki gani nafanya wa aina gani, ili hata kwamba nikiwatolea album watajua kwamba okay, that's nice, that's different. Lakini kwa sasa naendelea bado kuwachombeza. Yeah.
Hebu neno moja unamwambiaje Vanessa kwa hichi alichokifanya na mipango yake mingine ambayo amejiandaa?
Vanessa, this is just the beginning. Yani unajua zile, huu ni mwanzo. Mimi naamini kuna vingine vikubwa ambavyo vinakuja mbeleni, so namtakia kila laheri. Yeah.
Okay, msanii gani ungetamani uone anafanya hivi tena mwingine?
Karibu wasanii wote ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava.
Tofauti na Vanessa. Okay.
Ningetamani kuona hiki kitu kiwe kinafanyika at least hata kila mwisho wa mwezi ama mara mbili kwa mwezi. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Haina noma mzee.
Eh bana Joe, mambo vipi?
Poa sana mzee.
Naona leo umekuja kumsupport Vanessa, umechukua CD tatu. Nyingine unapeleka wapi hizo mbili?
Yeah. Hii ya kwangu, hii ya King, ya mamake King.
Okay.
Yeah.
Sawa, Vanessa amekuja kufanya kitu cha namna hii, ni msanii wa kike wa kwanza kwa hapa Mlimani.
Aha.
Unahisi ina impact nzuri kwa wengine kuiga?
Ni kitu kikubwa sana kama ambavyo unaona hadi kunakuwa na fujo, watu wengi wana mwitikio, watu wameitikia vizuri. Nimependa idea kwa sababu ni vitu ambavyo havifanyiki kwenye music industry yetu, kwa hiyo inachangamsha. Watu wengi wanapenda kuwa wanatuona, wanapenda kutusupport, lakini sometimes hawajui jinsi ya kutufikia. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa njia nzuri ya yeye kukutana na watu wanaopenda muziki wake na watu ambao wanamsupport.
Sawa, wewe mwenyewe umekuja hapo, umekutana na mashabiki zako.
Yeah.
Utaipeleka hii kitu kwa Weusi siku moja mje na duka lenu hapa?
Actually ni mipango ambayo tulishakuwa nayo, ni idea ambayo tulishakuwa nayo. Tunashukuru pia ameweza kuonyesha mfano pia. Kwa hiyo vitu hivi vitafanyika mara nyingi kadri iwezekanavyo kutoka kwa Joh Makini na Weusi.
Okay.
Yeah.
Album kivipi mtatoa, itatangulia ya Weusi au itaanza waza ya kwako?
Hakujua ni ipi itatangulia, ni mapema, lakini album zote ziko tayari ya Weusi na moja moja kama solo. Yeah.
Nikushukuru sana. Mpe neno moja Vanessa ikiwa anajiandaa kwenda kufanya tour nje ya nchi.
Yo V, tunakupenda. All the best, keep it up. Go get him girl. Time's up.
Eh bwana, mtu mwingine ambaye amekuja kumsupport leo V Money ni Quick Rocka, mzee wa CMG. Brother, mambo vipi?
SMG, SMG, switch up baba.
SMG, yes, yeah. Uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Sawa, umekuja kumsupport. Watu yakuona na CD, wenzako washanunua.
Nilikuwa nasubiri, nimechelewa kufika, kwa hiyo kifulani fulani kipungue then na mage makopi. Lazima, ni lazima eh.
Okay. Jux kachukua 25, Dazani 5, Joh 3. Wewe ngapi utachukua?
Nitajua bye bye nitachukua ngapi.
Utajua pale utachukua ngapi?
Yeah.
Alichokifanya Vanessa naona kama watu mashabiki zake wamekipokea vizuri na wamemsupport wengi wamekuja.
Mashabiki pamoja na sisi wasanii wenzie na nadhani ni album ya kwanza kutoka mwaka huu kwenye Bongo Flava na aliyefanya ni msanii wa kike, kwa hiyo ni kitu kubwa, inabidi tu support ili mauzo ya album tu na wasanii ndio wanatoa album irudi kama zamani. Kwa hiyo it's a big move and she's doing good. Na album yenyewe ni kali, kuzingatia Switch tumeproduce nyimbo mbili, Pumzi ya Mwisho pamoja na Unfollow. Kwa hiyo vitu vikali sasa.
Sawa, Switch, wewe unaimba na pale kuna kundi la OMG.
Yeah.
Je, mna target ipi utatoa? Utatoa kwanza albamu yako au utatoa albamu ya vijana?
I mean, naanza album yangu soon, then nitafuata album ya OMG, lakini mwaka huu Mungu akipenda, yeah.
Mtakuwa na plani za kufanya hivi alivyofanya vi au nyie mtakuja na mipango yenu mingine ya kuhakikisha albamu iuze?
Yeah, I mean kama hii ni nzuri, kwa hiyo unaichukua unaongezea na vitu vingine, si ndo mwanzo. Kwa hiyo unajifunza namna, I mean, namna ya kufanya marketing na vitu kama hizo. So this one is good. Tunaweza tukafanya kitu kama hichi au tukaongezea kitu kingine kama kina tofauti kidogo, lakini so far this one is good.
Sawa, mpe neno moja Vanessa ikiwa ndo mtoto wa kike ameanza na hizi taratibu na ndio hivyo albamu inaendelea kufanya vizuri sokoni.
Yeah, congratulations to Money, V Money kwenye album yake mpya inaitwa Money Mondays, au sio bana? Kutoka SMG Switcher Baba, I appreciate. Hongera sana, kazi nzuri, album kali, and all the fans out there, go buy the album.
Ni noma yani, utaenjoy ngoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.